Sisi kama akina mama, kwanza hiyo stakabadhi ghalani yenyewe hatutaki hata kuisikia. Moja, mbili. Sisi kama akina mama kwa wanaume zetu, kwanza moja tu, wakipeleka ufuta huko wanatugawia, yani ni nusu sana hapo tu mjini. Je, wakipeleka kwenye stakabadhi ghalani huko watatujua sisi? Na hizo hela za kukopesha wataenda wenyewe kama wenyewe, watachukua hizo hela ni mfukoni, kama watapitia ni hapo Kanga, watakunywa, watalewa, wanarudi nyumbani. Mimi ni kipigo tu, na mwakani nitaendelea kulima, ndaenda tena kwenye stakabadhi ghalani huko. Nataka tufe wanawake. Tunaomba utusaidie ndugu mbunge na mama yetu Samia ambaye ni mwanamke ana jinsia kama mimi, amesema atusikie hili swala. Ni sisi tunalia sana kwa haya mambo, yaani tunalia, tunaumia kwanza kama wazazi, yani tuna uchungu kwanza. Tunaenda hospitali, tunaiba hako kasado, tutauza kwa nani?
Hawana stakabadhi ghalani wakati ni nchi za ujamaa. Urusi ni nchi za ujamaa, hawana stakabadhi ghalani. Ukienda pale kununua pikipiki, kuna pikipiki wanayokupatia bure pale, wanasema chukua receipt. Hamna. Unachukua bure, utakuwa unalipa taratibu.
Mkuu wa wilaya huyu ameshindwa kuielewa kamati ya siasa ya CCM ya wilaya. Sisi kama wananchi wa wilaya hii hatumtaki. Ajenda ya ufuta ndani ya wilaya ya Songwe ni ajenda mama. Ukigusa samaki unagusa ajira za watu wa wilaya ya Songwe. Ukigusa ufuta ni sisi wasomi ambao tulimaliza vyuo miaka hiyo na mpaka sasa hatuna ajira. Ajira yetu mama tunategemea ufuta. Ufuta huu unawaendesha wajane wa ndani ya wilaya ya Songwe. Ufuta huu unawafanya watu wakasomesha watoto. Ufuta huu unafanya hata yatima sasa wawe na sura angalau ya tumaini. Sasa kama mkuu wa wilaya huyu ameshindwa kukuheshimu wewe mbunge, amewadharau madiwani ambao tulipata taarifa kwamba madiwani wamegomea swala hili kwamba hawataki stakabadhi ghalani. Kwa ujanja ujanja akafanya mbinu ya kwamba waje waonane na wananchi, maoni ya wananchi hakuwa sawia. Sisi wakulima wa wilaya ya Songwe, wakulima wa zao la ufuta, tutafika popote kwa mkuu wa wilaya, sio ukomo tutakapoishia. Ili mradi madiwani nyewe tuliowachagua, mbunge wetu tuliyekuchagua, na sisi kwa wananchi, bila kujali vyama vyetu, tusimame pamoja, tutafika mlango wote nchi hii.
Kwa sababu baadhi ya watumishi wa wilaya ya Songwe hawajui changamoto za ufuta zikoje. Lakini wewe ni mzao, umezaliwa Songwe, umekulia Songwe, unajua mkulima mpaka pate debe 10 ameshikashika wapi mpaka pate debe 10. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, kuna unyanyasaji mkubwa sana tunafanyiwa na mkuu wa wilaya.
Mimi nafikiri ndugu yangu wanataka waendelee kututawala kwa maana ya kwamba wanaleta stakabadhi ghalani, wananchi wazile kulima ili watoto wasisome, wenyewe wasomeshe, alafu waendelee kututawala daima.
Sisi ni wahanga wa ushirika. Huko nyuma kulikuwa na chama cha msingi kila kata na kwa kila kijiji cha ushirika wa pamba. Watu walishaondoka baada ya chama kile, watu walishaondoka na pesa zetu. Mpaka leo hii hatujawahi kulipwa.
Kwanza kwa jina naitwa Christian Naris Simba, katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Songwe. Sisi kama chama, kwanza lengo kuu la chama ni wananchi kutopata kero au shida ya adha yote ile juu ya uuzaji wa mazao yao. Kwa tunaposikia kero ya namna yote ile kwa mwananchi ambao ni mdau wetu na ni mpiga kura wetu, na chama sasa hivi tuko 100%, tumeshinda kwa 100%, tunahitaji kushughulikia kero za watu.
Mwezi wa 12 wanakuja kutoa semina kwa madiwani. Madiwani wamelikataa hili jambo. Madiwani hawa wameshauri iundwe tume ipite tena kukusanya maoni ya wananchi, tume ile ije irejeshe tena kwa madiwani. Mpaka leo marejesho hakuna. Nataka mwe mnaangalia hili swala jinsi lilivyo. Kwa wala msiwalaumu madiwani wenu wala mbunge wenu. Alafu baadaye nitawaambia mchawi ni nani wa hili jambo.
Amina.
Kwa hiyo madiwani hawa mpaka hivi ninavyosema, mimi kumuona diwani anakataa kwa wananchi wake asifanye hili jambo sioni ajabu, kwa sababu hajui chochote. Hawa wameambiwa tarehe ngapi ilikuwa walete mrejesho? Tarehe 10 mwezi wa 4. Tarehe 10 mwezi wa 4. Leo tarehe ngapi? 8. Kesho kutwa siku ya Jumamosi ilikuwa ndio madiwani wapewe mrejesho wa jambo hili. Alafu barua inaandikwa tarehe 1. Tarehe 1 bila mahusiano ya madiwani wanaenda kuandika barua.
Lakini katika hali ya kawaida unafanya jambo kubwa kama hili, mbunge hajui, madiwani hawajui, mwenyekiti wa halmashauri hajui, na wakulima wa ufuta wenyewe hawajui. Sasa sio maagizo ya serikali hayo, sio maagizo ya serikali. Serikali inataka washirikishe. Hata juzi Mama Samia, Mheshimiwa Rais, amesema sitaki kuona mabango huko. Sasa mwezi kuona mabango kwenye hii. Kwa hiyo nataka niwaambie, niwahakikishieni wakulima wangu. Mimi baada ya hapo nimelichukua, nimelifanyia kazi kwa hali ya juu toka juzi, siku mbili sijaondoka. Na nikasema siendi Dodoma. Hata kesho nataka niwaambie siendi, na kesho kutwa siendi Dodoma, naenda Jumapili, Jumatatu nitakuwa bungeni. Lakini hizi siku mbili hizi ndio nimelishughulikia hili kikamilifu. Kwa hiyo nataka niwaambie, kwanza, ushirika wa mazao Songwe haupo. Na sheria ya stakabadhi ghalani inataka kuwe na ushirika, kuwe na vyama vya msingi. Kwa kweli Mheshimiwa Wangala mwenyekiti, mimi kwenye jimbo langu nafahamu chama kimoja kiko Kapalala cha tumbaku. Huku mimi unaenda kuiva ya kwanza sijawahi kusikia. Huyu mkulima huyu, wewe hukumsaidia jembe, hukumsaidia mbolea, hukumsaidia kufyeka, hukumsaidia namna nyingine yoyote. Lakini mkulima huyu mwezi wa kwanza atakiwa akasomeshe mtoto kama alivyosema rafiki yangu Mwashidembe pale. Lakini sabuni, mafuta ya kula nyumbani, koroboi, taa, magonjwa mbalimbali kama hivi mto wetu limeharibu kabisa barabara. Mkulima huyu huyu hana kitu kingine chochote zaidi ya kutegemea zao ambalo liko shambani, anakwenda kukopa hela kwa mchuuzi wa ufuta. Kwa hiyo wale wachuuzi wa ufuta ndio lazima hao tuwapelekee yale mazao ili na mwaka mwingine waendelee kutuamini. Maisha ya mkulima wa Songwe yaendelee. Hivi jambo kama hili jamani, hata darasa la saba hata mimi ningekuwa nani naweza nikaamua. Mpaka hivi ninavyosema ninao ushahidi wa stakabadhi. Iko wapi wewe? Hii hapa. Mwaka gani huu kwanza? Mwaka 90, tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 95 mwananchi huyu anadai hela. Mimi nakumbuka mwaka 95 nilikuwa form 5 Songea Boys. Huyu alikuwa bado ni kijana mwenye nguvu. Hii hela mpaka leo anadai, angeshaipata, angeshajenga nyumba ya bati huyu. Hivi huyu mwananchi ambaye mbunge amempa hela leo, ukimwambia peleka stakabadhi atakuelewa huyu? Ndio maana nasema inahitaji elimu ya Biblia, aidha Mungu au Yesu, wala sio shetani, ili huyu aelewe. Leo unamwambia huyu apeleke ufuta huko huko ambako na pamba ilienda, ataelewa huyu? Ndugu zangu, haya mambo sio mchezo. Imeniuma sana. Imeniuma sana. Inauma. Unajua kuna vitu vingine sisi wenyewe tulizaliwa na haki, inauma mpaka kwenye mifupa kabisa. Inauma. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie, kiongozi yeyote wa serikali lazima mche Mungu. Ukiwa kiongozi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hata rais au mbunge, kama huna Mungu ndani yake utafanya vitu kama hivi. Kwa sababu wewe unaongea, huwezi kufikiria wenzako.